Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Matangini, kata ya Kiwalani, manispaa Ilala, jijini Dar es Salaam wameomba serikali kutatua mgogoro wa umiliki wa eneo ambalo wameishi hapo kwa takriban miaka 25. Gervas Mwatebela anatusimulia.
Nyumba zipatazo 200 zinatajwa kuwa katika ardhi inayogombaniwa baina ya wananchi na shirika la TAZARA ambayo inadaiwa kutoendelezwa mpaka wananchi walipoamua kujenga makazi tangu miaka 1995. Hata hivyo, baadhi ya wananchi wanadai wanalimiliki eneo hilo kihalali na waliuziwa na wenyeji waliowakuta mahala hapo, lakini mgogoro ulilazimika kwenda mahakamani ambapo mahakama iliamuru wananchi kuendelea kuishi mahali hapo.
Ikaamriwa, wakaambiwa walete waonyeshe ule uhalali wao, yani uthibitisho kama wana hati miliki. Hawana, wakashindwa kesi, kitendo ambacho kilipelekea tukapewa leseni za makazi. Kwa hiyo tukatambulika sasa, tayari serikali yetu inatambua, manispaa inatambua. Imekuja kuvuruga sasa, kutupa pressure hiyo pressure ya sintofahamu, ulali hujui leo kutakucha vipi, ndio wanatusumbua.
Hao TAZARA tulishawaburuza mahakamani kwa kipindi kilichopita, tumewashinda, lakini sasa hivi tunaambiwa tena, baada ya kuja binafsishaji ndio tunaambiwa sehemu hii ni ya nini? Ni ya TAZARA.
Kisha wananchi hawa wanatoa rai kwa serikali.
Ni mpaka leo hivi bado hili limekuwa swala mtambuka kwetu, yani tunaishi katika masuala ya mashaka, hatujiamini kwa sababu mpaka hili zoezi la urasimishaji mpaka leo bado halieleweki hatima yake ikoje.
Siku kama tatu mkuu wa wilaya akaja akasema, jamani, mimi nimekuja, nimesikia tatizo yenu, nitake tu kuwahakikishia hakuna mtu yeyote atakayefanyiwa nini, atakayebugudhiwa hapa. Kwanza ili mtu aondolewe, mimi lazima nitoe kibali.
Mkuu wa wilaya ya Ilala Ng'wilabuzu LUDIGIJA amekiri kutambua mgogoro huo.
Kikawaida kuna mipaka ile ya asili, mtu unakuwa unajua kwamba eneo langu mpaka ni huu, lakini ni lazima pia tutambue kwamba sisi serikali, na kwa sababu TAZARA pia ni sehemu ya serikali, wananchi hawa wameishi maeneo hayo kwa zaidi ya miaka 30.
Kisha LUDIGIJA anafanua hatua za kulitatua tatizo la umiliki wa ardhi katika eneo hilo.
Kubwa tu ni kwamba wapunguze zile hofu, kwa sababu tayari kama ambavyo nimeshasema, nishaelekeza timu ya wataalamu, lakini nao wana kamati wamekaa katika namna yoyote ile, kwa sababu eneo lile lilikuwa linaonekana ni la mtu mwingine, wasingewekewa mawe, na ndio maana wenzao wakawekewa, hao wakasubiri, lakini ukasema sasa tuone namna ya kuwasaidia.
Aidha, wito umetolewa kwa taasisi kuhakikisha zinapima maeneo yao ili kuepuka migogoro. Serikali imekuwa ikihamasisha zoezi la urasimishaji wa ardhi ili kuondoa migogoro ya ardhi na kuipatia ardhi thamani na kuongeza mapato ya serikali kupitia kodi ya pango la ardhi. Gervas Mwatebela, TBC.